Yesu asifiwe. Kama mjuavyo, we have consistently held Pasaka conventions all through the years, lakini mwaka huu ni mwaka tofauti, hatuna kongamano letu la Pasaka. But all the same, we still have a message from our God, which I'm going to share today, being Good Friday, as we commemorate and we celebrate the death of our Savior Jesus Christ. Nataka niweze kunena kutoka kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu, na nataka kunena ujumbe nitakaouita alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. He died because of our sins. And one thing that I want you to note is that this is a very different death, kwa sababu vifo vingi sana vimetokea duniani, vya wafalme, vya wakuu wa dunia, ambavyo vimeleta huzuni. I want to tell you that this is a death that has brought us victory. It is a death that is celebrated. It is not a death that brings sorrow. It is a death that has given us life. I want to share my message from 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 3. Basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mliyoipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Verse 3. Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyowapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Nataka ni nene kutoka kwa maandiko hayo ninapoongea siku ya leo, siku ya kusherehekea kifo cha Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na Paulo anaongea kutoka kwa kanisa la Wakorintho, anaongea maneno yaliyo msingi wa Injili. Niseme kama hatutaongea kuhusu msalaba, kama hatutaongea kuhusu kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu, basi injili hiyo haina uwezo, injili hiyo ni ya bure. Na kwa hivyo cha msingi sana katika imani yetu wa Kristo, jambo ambalo limetenganisha Ukristo na dini zingine za dunia ni kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Na katika maandiko hayo ambayo tumesoma, Paulo akiongea na kanisa la Korintho anashughulikia tatizo la kimafundisho, kwa sababu utagundua kama umesoma kitabu hiki cha Wakorintho, kuna watu ambao hawakuamini ufufuko, walifundishwa hakuna ufufuko wa wafu. Lakini Paulo analeta fundisho hilo na kusawazisha mambo kuhusiana na kifo na kufufuka kwa Kristo Yesu. Na mimi siku ya leo nataka kuongea niseme Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Jambo la kwanza nitakaloshughulikia, na I will lay my emphasis on verse 3. Nitatoa ujumbe wangu mstari wa tatu. Mstari wa tatu nitaurudia tena. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Nataka kuongea kutoka mstari wa tatu, na nataka ni emphasize ama niongee mambo matatu kutoka mstari huu. Jambo la kwanza, nataka kunena kuhusu kifo cha Yesu. Jesus died. Yesu alikufa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ninapoongea kuhusu Yesu alikufa, ninatazama kifo cha Yesu sio na mtazamo tu wa kawaida.
Nataka kuongea mambo yaliyozunguka kifo hiki cha Yesu kama maandiko yanavyotuambia. Na kifo cha Yesu, jambo moja ambalo naona lilifanyika ni ya kwamba Yesu alikuwa betrayed, alisalitiwa. Alisalitiwa na Yuda kama vile maandiko yanavyosema katika Mathayo 26 kuanzia mstari wa 14 hadi wa 16, ya kwamba akasalitiwa kwa senti 30 za fedha. Akasalitiwa. Ni jambo la huzuni, ni jambo la uchungu kuwa na mtu ambaye umemtolea moyo wako, kuwa na mtu ambaye umekaa na yeye kama rafiki, lakini baadaye anakusaliti. Kilikuwa kifo cha kusalitiwa, na siyo Yuda peke yake aliyemsaliti. Ukisoma katika Marko 14 mstari wa 50, maandiko yanasema ya kwamba hata wale mitume wale waliokuwa wa karibu na yeye wakamwacha, akasalitiwa, akafa kifo ambacho ni cha kusalitiwa, cha uchungu sana. Jambo la pili, kifo hiki kilizaliwa kutoka kwa ushuhuda wa uongo. Sio ya kwamba Yesu alikuwa mwenye dhambi. He was an innocent man. He was accused falsely. Aliwekewa ushuhuda wa uongo, akauawa kutokana na ushuhuda wa uongo. Ningependa ujue hivi, do you know ya kwamba haikuwa hata katika mitazamo ya kisheria za dunia. Unajua Yesu hakustahili kuuawa. Unajua Yesu aliuawa na kitu ambacho tunaweza ita an unjust conviction, ya kwamba yeye hakustahili mauti hayo. Ukisoma katika kitabu cha Marko 14 mstari wa 55 hadi 56, utaona Biblia ikituambia vizuri sana ya kwamba kifo hicho cha Yesu, mashahidi walioshuhudia, ushahidi wao ulihitilafiana. Kwa hivyo alikufa kifo cha kuwekelewa. Si ni cha uchungu sana ya kwamba umetengenezewa ushuhuda wa uongo. Ukikumbuka vizuri, Pilato aliyekuwa ni hakimu na msimamizi wa serikali ya Kirumi alimuona Yesu bila makosa, alimuona Yesu bila hatia, lakini hata hivyo alisulubiwa, aliuawa. Jambo lingine ambalo lilifanyika surrounding the death of Jesus ilikuwa ni mockery, ilikuwa ni alidhihakiwa. Ukikumbuka na usome maandiko kama Marko 15:20, usome Mathayo 27 mstari wa 29, mstari wa 31 pia. Alidhihakiwa katika mauti hiyo. Aliwekwa kofia ya miiba, akaambiwa ni taji ya ufalme, akavalishwa joho jekundu, akadhihakiwa na Wayahudi, akadhihakiwa na wale askari wa Kirumi, wakasema, wewe mfalme wa Wayahudi, jiokoe sasa. Akatemewa mate pale msalabani. Ni kifo kilicholeta dhihaka. Jambo lingine lilo surround kifo hiki kilikuwa ni kifo kwa njia ya msalaba. Ningependa ujue hivi, kifo cha msalaba, it was the capital punishment of the day. Ilikuwa ndiyo adhabu ya juu sana siku zile. Na uelewe, mtu aliangikwa msalabani na jinsi alivyoangikwa, hata kupumua ilikuwa ni shida sana, kwa sababu aliangikwa mikono miwili, anarudi anaangikwa miguu inawekwa mtini. Sasa ili mtu aweze kupumua, ilibidi ajiinue, na anapojiinua mahali miguu imedungwa, hiyo ndio ilikuwa support yake. It was a very painful death. Na pia walipoweka misumari kwenye mikono, iliwekwa kwenye hisia nerve, ambayo ni chungu sana, ya kwamba ni kifo cha uchungu sana. Jambo lingine ni hili, kifo hiki hakikuwa cha haraka. It was a slow sure death.
Ya kwamba utakufa polepole, utakufa kwa uchungu mwingi. O, ahimidiwe Mungu wetu kwa sababu ya neema aliyompatia Kristo Yesu, ya kwamba alipitia mateso haya yote. Nilikuwa naongea neno hili ya kwamba Yesu alikufa. Ufikirie msikilizaji na mtazamaji wangu, jinsi Yesu alikufa kifo cha mateso, jinsi Yesu aliumia, jinsi Yesu aliteseka katika mauti hii. Sio kwa sababu yeye alikuwa na dhambi, sio kwa sababu yeye alistahili hivi, lakini kifo hiki, uchungu huu, dhihaka hizi alifanyiwa kwa sababu yako na kwa sababu yangu mpendwa. Nataka niende sehemu ya pili, nijiulize hivi pamoja nawe, kwa nini Yesu alikufa? Kwa nini Yesu alikufa? Ni swali ambalo limeulizwa vizazi vingi, limeulizwa na dini nyingi. Mtu ambaye hajatenda dhambi, mtu ambaye hana makosa na hana hatia, anakufa kwa nini? Je, unajua jambo hili ndio lilifanya hata Injili ikataliwe na wanafilosofia siku za Paulo. Anapoongea na Wakorintho hawa, anasema vizuri katika Wakorintho hiyo wa kwanza 1 ya kwamba kwa sababu neno la msalaba ni upumbavu kwa wanaopotea, lakini ni nguvu kwetu sisi tunaookolewa. Ilikuwa ni upumbavu kwa nini? Kwa sababu wanabiolojia na wanafilosofia wa siku za Paulo waliuliza swali hili: huyu Yesu unayemleta kwetu kama Mwokozi na alishindwa na kujiokoa msalabani. Walikuwa wana discredit the cross na wanasema mtu huyu alikufa, mtu huyu hastahili kuokoa kwa sababu angetangulia na kujiokoa. Wasielewe sababu ya mauti hii. Why did Jesus die? Kwa nini Yesu alikufa? Mtume Paulo anajibu swali hili katika mstari huo ambao tumeusoma, na ningependa kufafanulia zaidi msikilizaji wangu uelewe hivi. Katika Agano la Kale Mungu alipeana sheria, na sheria hii ilianzisha mfumo wa dhabihu ambazo zilitolewa na mwenye dhambi ili yeye aokolewe kutoka kwa mauti. Na unajua vizuri maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na katika Agano la Kale na mfumo wa Agano la Kale tunaelewa vizuri ya kwamba ilikuwa ni lazima mkosaji ambaye ametenda dhambi atoe dhabihu, mnyama afe, ili damu ile iweze kuwa peace ama iweze kuleta amani kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hivyo Mungu akiwa hakimu na Mungu akiwa ndiye mpeanaji wa sheria, alikuwa amedai, there was a demand ya kwamba ukitenda dhambi kuna toleo utatoa, ukitenda dhambi kuna kitu kitasimama kwa niaba yako. Na katika mfumo wa Agano la Kale wanyama walitolewa ili waweze kuwa niaba ya wanadamu, wakamwagwa damu, na wakimwagwa damu, damu ile inaleta uhusiano, inaleta satisfaction for the penalty, ya kwamba inakuwa ndiyo gharama ya kwamba sasa umelipa gharama kwa sababu ya dhambi uliyoifanya. Na kwa hivyo ni kwa nini Yesu alikufa? Yesu alichukua nafasi ya dhabihu zilizokuwa zinatolewa katika Agano la Kale ili mwanadamu apate msamaha wa dhambi na apate kupatanishwa na Mungu. Ningependa nikukumbushe neno ambalo lilinenwa na Yohana Mbatizaji katika Yohana, Injili ya Yohana 1:26, wakati Yesu alipotokea ili abatizwe na Yohana. Yohana alinena maneno haya katika Yohana 1:36, tazameni mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Hilo ni neno ama ni terminology ya sacrifice, a sacrifice terminology. Behold the Lamb of God that takes away the sins of the world. Yesu alikufa ili afanyike dhabihu, ili aweze kuwa njia ya ondoleo la dhambi kwa mwanadamu, ili aweze kusimama nafasi yangu mwanadamu, nafasi yako mwanadamu, kwa sababu wewe umestahili kufa, wewe umetenda dhambi, mimi nimetenda dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Jina la Bwana lisifiwe. Na sasa nilistahili kufa. Na unaona katika Agano la Kale Mungu alileta hiyo system ya wanyama na madhabihu ambayo yalitolewa. Hata ukisoma Waibrania 9:22, maandiko yanasema vizuri ya kwamba hakuna ondoleo la dhambi pasipo kumwagika damu. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa Yesu alikufa kwa nini? Alikufa ili amwagwe damu yake, ili awe dhabihu, ili sisi wanadamu tupate tumaini, tupate ondoleo la dhambi, tupate msaada wa kuondolewa dhambi zetu. Hazingeondoka pasipo kumwagwa kwa damu, hazingiondoka pasipo dhabihu. Hatungepata upatanisho na Mungu pasipo dhabihu. Ndiposa Yesu alikufa, akafa kifo hicho cha aibu, kifo cha uchungu, kifo kilichomtesa sana, ili mimi mwanadamu na wewe mwanadamu tuweze kupata ondoleo la dhambi kupitia dhabihu la msalaba wa Kristo Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu. Na ni vizuri uchukue nafasi yako Pasaka hii, hata kama hatukusanyiki kama kongamano, kama makanisa, lakini I thank God because of Jesus. Je, unajua hakuna dawa nyingine ya dhambi katika dunia? Je, unajua kwa kazi zote nzuri haupati ondoleo la dhambi? Je, unajua kwa kutoa mali zako haupati ondoleo la dhambi? Kwa nini? Kwa sababu Mungu alichagua Yesu peke yake kama dhabihu linalokubalika lilete utakazo kwa maisha ya mwanadamu, na yeyote ambaye anaweka imani yake kwa Kristo Yesu, yeyote anayekubali dhabihu la msalaba anatakazwa, anasafishwa, anaokolewa, anapatanishwa tena na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya! Ningependa kukuhimiza hivi msikilizaji na mtazamaji wangu, katika Pasaka hii mtafakari msalaba. Rudi kwa msalaba, mtazame Yesu, yeye ndiye tumaini la dunia. Yohana alisema vizuri, Yohana Mbatizaji anasema yeye ndiye mwanakondoo wa Mungu aondoae dhambi kwa ulimwengu wote, sio kwa Waisraeli peke yao, sio kwa kabila fulani, sio kwa rika fulani, lakini kwa wote wanaokubali msamaha, wanaokubali msalaba, wanaokubali damu hii, wanatakazwa, wanaondolewa dhambi, wanapatanishwa na Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema jambo la tatu ambalo Paulo analinena katika mstari huo wa Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3. Anamalizia na kusema mstari huo kama maandiko yalivyosema, kama maandiko yalivyosema, as the scripture says. Kwa hivyo Yesu, the death of Jesus was not an accident. The death of Jesus was by God's design. Kifo cha Yesu hakikuwa tu ni ajali, hakikuwa ni ya plan B, lakini kifo cha Yesu kilitabiriwa kutoka zamani. Nilikuwa najaribu kutazama asubuhi ya leo maandiko kadhaa wa kadhaa yaliyokuwa yanatimilika katika kifo cha Yesu. Ukisoma Isaya 53 mstari wa 5, Isaiah 53 verse 5, maandiko yanasema he was wounded for our transgression, alichubuliwa, alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu. Haleluya! Hiyo ni miaka mingi nyuma, hiyo ni miaka mingi kama 800 kabla ya Yesu kuzaliwa, na Roho Mtakatifu anatabiri kupitia nabii Isaya, anasema huyu Yesu ataumizwa, atajeruhiwa Kwa sababu ya makosa yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Alichujuliwa, alichubuliwa, alichapwa viboko kwa sababu yetu. Unabii huo si ulitimia katika msalaba? Neno lingine ambalo lilikuwa limeandikwa kuhusiana na Kristo Yesu, kifo chake, Zekaria 11 mstari wa 12. Maandiko yanaongea kuhusu gharama, dhamana ya kuuzwa kwake. Unajua jameni, watumwa waliuzwa hizo senti za fedha 30. Na Zekaria akiwa ndani ya Roho Mtakatifu anatabiri, anaongea miaka mingi nyuma, anasema atauzwa senti 30. Unabii huo ukatimia. Neno lingine ambalo linatimia ni katika Isaya 53 mstari wa 7, unaongea kuhusu kesi ama mahakama ya Yesu na vile atakavyochukuliwa, vile atakavyonyamaza kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni na hataongea. Na jameni, si ilitimia namna hiyo? Unapofuata vile Yesu alivyopelekwa kwa Pilato, sio mara moja, akarudishwa pia kwa wale wazee wa viongozi wa Kiyahudi, akarudishwa tena kwa Pilato. Si alinyamaza tu kama mwanakondoo aliyepelekwa machinjoni. Neno lingine linalotimia ni katika Zaburi. Roho Mtakatifu alitumia Daudi, Zaburi 22 mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Roho Mtakatifu alitumia mwandishi wa Zaburi hii, anaongea vile Yesu atakavyodhihakiwa, zile dhihaka ambazo Yesu atadhihakiwa. Neno hilo la Zaburi 22 limeongea hata kuhusu mavazi yake yatakavyopigiwa kura. Si mavazi ya Yesu yalipigiwa kura pale msalabani, yalikuwa mavazi ya kipekee sana, na yakapigiwa kura, ni nani atakayeyachukua? Unajua huo unabii ulitolewa katika Zaburi 22. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie hivi, kifo cha Yesu, it is a prophetic fulfillment, ni kutimilika kwa unabii. Ilikuwa ni muhuri wa kuthibitisha na kudhihirisha neno la Mungu ni la ukweli. Neno la Mungu lilitimilika katika kifo hicho, na lilikuwa limetabiri kabla miaka mingi, miaka mingi sana nyuma, hata Mwanzo 3:15 ambayo Mungu mwenyewe aliongea. Yeye ndiye wa kwanza kutabiri kuhusu kifo cha Yesu wakati Adamu alipoanguka katika shamba la Edeni, na pakawa na hukumu inayotolewa, na unabii huo ulitolewa na Mungu mwenyewe. Akasema, ewe Ibilisi, utamuuma kisigino, utauma mbegu ya mwanamke kisigino, nayo mbegu ya mwanamke itakiponda kichwa chako. That is a prophetic fulfillment at the cross, kwa sababu msalaba umemaliza shetani. Msalaba shetani aliutengeneza ukiwa ni njia ya kumaliza Yesu. Lakini ole wako Ibilisi, ole wako ufalme wa giza, kwa sababu msalaba ulifanyika nguvu kwa kanisa, nguvu kwetu tulioamini, ushindi kwetu sisi tulioweka tumaini kwa Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninapomalizia ujumbe wangu siku ya leo, nataka kusema hivi: Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Na kama tulivyoona katika mstari huo wa Wakorintho wa kwanza 15:3, tumeona kifo cha uchungu kwa sababu yako. Tumeona sababu gani ilimfanya Yesu afe. Alikufa afanyike dhabihu ili sisi wanadamu ambao hatukuwa na tumaini tupate urejesho, tupate kurudishwa kwa Mungu, tupate uhusiano na Mungu. Na jambo la tatu nimelinena hapo, umeona kifo cha Yesu kilikuwa ni kutimilizwa kwa unabii. It was a prophetic fulfillment, ya kwamba vile alivyouawa, vile alivyouzwa senti 30 ilikuwa imetabiriwa na manabii, vile atakavyopigwa, vile atakavyodhihakiwa msalabani.
Ilikuwa ni kutimilizwa kwa unabii, ikiwa ni ishara ya kwamba Mungu huu ni wa kuaminika, neno hili tunalohubiri ni la ukweli. Ni la kushangaza ya kwamba hata dini zingine sio za Ukristo kama Uislamu unaamini Nabii Isa alikufa na alifufuka. Kwa hivyo it is proved even outside Christian circles, inadhihirishwa hata nje ya Ukristo ya kwamba Yesu alikufa na Yesu alifufuka na Yesu atarudi tena. Na kuhimiza, rejea kwa Mungu kupitia Kristo Yesu. Ikiwa njia zako sio sawa na Mungu, ikiwa msimu huu uko mbali na msalaba, ikiwa msimu huu unajihisi ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, unajihisi hauna tumaini, unajihisi ya kwamba hauna Yesu, hauna njia ndani yako, na kuhimiza msimu huu wa Easter ungemrudia Mungu, ungerudi kwa Mungu kupitia Kristo Yesu. Nataka tuombe tunapomaliza. Baba, nakushukuru, asanti kwa Kristo Yesu. Asanti kwa msaada uliotupatia kupitia msalaba. Asanti kwa nguvu zilizoachiliwa kupitia msalaba huo. Kwa sababu Yesu alipouawa msalabani, ufalme wa giza ulifikiria wamemmaliza, wamemwangamiza. Lakini ilikuwa ni mbegu iliyoingia mchangani, ikaota, ikamea, ikajumulishwa, na sasa kanisa likubwa dunia nzima. Na sasa uweza na nguvu uko na kanisa. Asanti kwa msalaba. Asanti kwa watazamaji na wasikilizaji wasio na tumaini, na waombea tumaini kwa sababu ya msalaba. Waliofika mwisho, natangaza wapokee nguvu mpya, wapokee njia, wapate nguvu za msalaba tena ziwasimamishe kwa sababu ya Yesu. Asanti Mungu wetu. Naombea dunia nzima kwa sababu ya janga tunalopitia la korona. Mungu wa uzima, Mungu mwenye uwezo, Baba, hurumia dunia. Si ulituletea Yesu awe njia ya msamaha wetu. Kupitia Yesu naomba msamaha wa dunia nzima. Naomba wasamehewe wanadamu, wasamehewe wanadamu wote dunia nzima, kwa sababu Yesu ndiye mwanakondoo aliyechinjwa ili sisi tuweze kupatanishwa na Mungu. Naomba msamaha kwa sababu ya dunia nzima, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya walimwengu wote. Baba, utupe msamaha. Easter hii tunaomba miujiza kwa sababu ya korona. Ponya wagonjwa, ponya walioathirika, Baba yetu, walio mahospitali dunia nzima na hata katika taifa letu. Baba, tupe msaada, utupe rehema. Na nena baraka juu ya watu wako, na nena baraka juu ya kanisa lako, na nena baraka juu ya fraternity yote ya Full Gospel Churches of Kenya, kuanzia askofu mkuu, maaskofu wa regions, maaskofu wa districts, ma senior pastors wote. Na nena baraka juu ya congregation katika jina la Yesu. Na nena baraka juu ya kanisa la Kristo, mwili wa Kristo. Tupokee baraka za msalaba msimu huu wa Easter, tunapokumbuka Yesu alikufa. Naomba baraka za mauti haya zitufikie sisi wote. Naombea serikali yetu, rais wetu, viongozi wote wanaotuongoza na wanenea baraka. Asante Mungu wetu kwa kutupa Yesu, na ni katika jina la Kristo Yesu naomba na kuamini.